Mambo, karibu to my channel. Leo nitajitahidi kuongea Kiswahili leo. Hold on a second. It's too hot. And yes, I have makeup on today. Do you like? Do you like? So, leo sijaenda kokote kwa sababu as I'm shooting this video ni Jumatano na video hii inatoka Jumapili ambayo itakuwa ni uchaguzi hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kama familia, tumeamua yani tusitoke sana, yani tusifanye safari ambazo hazina msingi, hazina sababu. So ndio maana niko hapa nyumbani, toka nimetoka Ramada niko hapa nyumbani. Kwa hiyo nikasema, you know what, ngoja nifanye kivideo fulani hivi, tucheke, tufurahi, huku watu wengine wakienda kupiga, ukishatoka kupiga kura unakuja unakaa unaangalia video. Na don't judge my lighting, let's say it has to be something, maana jua hilo linazama and I have to shoot this video. Video ya leo, as kama title inavyosema, watu 10 wanaokera kwenye daladala. Kwanza unajiuliza, hivyo hivyo hivi unapanda daladala? Yes, I do. Nimepata ideas from my Mlimani primary school people. Thank you. Shout out. Okay. Na Vicky na all kind of people. So anyway, tutaanza na namba 10. Wale watu wanaosema uongo kwenye simu. Of course, you don't really listen to someone's conversation. Lakini wao wanasema uongo kwenye simu in this way. Ya mambo? Bana. Tuko posta. Sasa hivi niko hapa Sinza naelekea Makumbusho. Watu wanaona hapo dakika 2 tu. For real, for real. Oh, by the way, shout out to my guitar. For real, for real, for real. Sielewi. Sielewi, mtu kuko posta anaweza kuambia yuko Kibaha. Sijui labda watu na mishe zao, lakini it's just like for real? Watu wamepaa sasa hivi na ile gari. No? I just don't do that. Number 9. Ile struggle ya kuwa kwenye daladala naielewa. I've been there, I've done it, I'll keep doing it. Sasa wale wanaosimama, sasa let's say wewe umekaa kwenye zile za ukingoni, zile zile siti sizipende kule kwa sababu unapata wale watu wanakuegemea. Alafu when you complain, let me tell you the story. Kama nimekaa kaingia Masai. Now, no offense to any Masai out there, but the typical Masai that we see in here, they stink of meat, raw meat. I don't know if it's just me, but they stink. Halafu huyu Masai akatoka kule kutoka. Tena nilikuwa nimekaa siti za mbele tu. Akaenda akaja akaniegemea pale. Jamani. For real, for real. Alafu sasa unajua ile harufu. Ile harufu bana ikanizidia. Nikasema, you know what, let me just say something. Nikamwambia, basi usiniegemee sana. Wewe dada vipi? Sina nini? Kama ungekuwa unaringa hivyo si ungeenda kupanda tu taxi. Excuse me? No, just don't do it. Jiangalie basi. Jiangalie, jishikilie vizuri. Mabomba yapo pale juu. Shika. Number 8. Now I think hii hawa watu, unajua ile mvua ikinyesha, yani huko mvua ikinyesha inakuwa inanyesha ukweli, inanyesha kabisa kwamba kweli mimi kwa kweli leo mvua inanyesha. Alafu sasa mtu akishasikia ile tone kidogo tu, vup, kashafunga dirisha. Wow. Alafu sasa everyone atafunga dirisha. And I'm like, alafu hapo unakuta daladala limejaa. So like, excuse me, how are we going to breathe? I just, of course naelewa kwamba utaroa, lakini basi acha at least japo kidogo, kidogo tu ili tupate kufanyaje? Kupumua. Number 7. Mimi nikiwa kwenye daladala, nataka nitoke from point A to point B. Kiusalama tu, please. Sasa labda something might happen. Kama labda sijui labda bodaboda atagonga, something will happen. Alafu or maybe and sometimes hata nothing happens. Lakini mtu anaingia pale, mambo za leo.
Leo yani kuna joto kweli leo. Unaona ile bodaboda? Sio nini? Ati, excuse me? Who are you talking to? I don't like talking to people just randomly out of nowhere if I don't know you. I'm sorry. What number are we? 6, I think. Unajua kwenye daladala wale watu wanaokaa, so kuna zile siti zile za huku dirishani na yani dirishani afu hapo kuna siti nyingine. Sasa unakuta mtu labda anashuka. Kwa yeye mwenyewe anavyosema labda anashuka karibu. Sasa unaweza kuwa unataka kuingia, afu unataka wewe mwenyewe unashuka karibu pia. Labda basi asogee kidogo, mkae pamoja, afu wewe kwa sababu unashuka 2 stops pale, utoke. No. Sisi tuko Sinza Makaburini. Nikaingia Sinza Makaburini, mimi nataka kushuka hapo hapo kwa Remi. Nataka tu nikae hapo basi kakangu au dadangu sogea kidogo. Atanipisha niingie nikakae pale. Afu yeye labda anashuka Makumbusho. Akamu kusielewa watu. Kama wewe unashuka karibu, mimi nashuka karibu zaidi yako. Kama vipi sogea. Number 5. Don't judge my nails. Unajua ukisimama yaani makonda na kazi kweli. Kuna anakuambia rudi nyuma, rudi nyuma. Jamani rudini nyuma. Mtu anasema yuko pale pale. Jamani rudi nyuma. Sasa sisi tutafiti vipi humu? Alafu unaweza kukuta nafasi iko kibao. Haya mtu hataki tu kurudi nyuma. Au unajua zile siti za, au labda zile siti zile za kufold zile. Mtu tu hataki kurudi nyuma. Just go back. Sawa unashuka karibu. Go back. Some of us want to sit. Some of us want to be in this bus. Rudi nyuma. Number 4. Unajua wale watu ambao hawapokei simu, Hizi simu za Kichina zina sauti kubwa. It's just Alafu unakuta kama mtu hutaki kuongea na mtu, it's fine, I understand. Labda unaogopa simu yako itaibiwa, labda sijui, lakini simu inaita na kuita. Just like zima, kata something. Please, just please. Just, it's, oh, please. Wale kwenye daladala wanaokanyaga, yaani mtu anakukanyaga afu bila hata samahani. Yaani kama vile alichokifanya ni sawa. I mean, are you mad? Wamekaa kwenye daladala. I think, yeah. Afu mtu akanikanyaga. Alafu hapo hapo akasema samahani and I was like, oh, someone said sorry. Nikakaa nikamwangalia, yani vile namshangaa vile kasema samahani and I was like, wow. Oh, please. Kanyaga mtu sema samahani, it doesn't cost you anything now. No, no. Oh, my nails. Number 2, tunarudi tena kwenye hii. Can be any type of phone, lakini wale watu wanaongea kwenye simu. Wanaongea kwenye simu as if wako sebleni nyumbani ama si wako sokoni. Eh bana, mambo vipi? Eh, safi bana. Mimi niko just don't do that. Number 1, we have come to the end of this countdown. Nimekuwa Mr. Countdown, I'm not Millard Ayo. These people, sijui kama wanawakera everyone else. This is actually yani kitu ambacho actually kinanikera sana. Unajua kuna wale watu wanatafuta ugomvi for no reason whatsoever. Yani mtu anaamka asubuhi anasema mimi leo naamka asubuhi naenda kwenye daladala alafu naenda kugombana na nani? Na conductor. Na jinsi ya kugombana na conductor. This. Yes, I have money. Now, if you're not from Tanzania, let me just give like a little scope of what this is about. A typical daladala ride is 400 Tanzanian shillings. 400, okay? This is 10,000. Just alafu unakuta mtu asubuhi na mapema. Sasa mwenzenu Kwanza kafungua biashara afu mwenyewe unaingia pale. Sawa, labda umeenda ATM usiku hujapata pa kutumia, asubuhi maduka hajafunguliwa. Sawa, lakini kwa nini unataka ile kesi? Kwa sababu at the end of the day makondakta wanakuwa nao makondakta nao sio wanakuwa ni fast, wanajisahaulisha, sijui mimi sielewi. Wanajisahaulisha kukupa change yako. Asubuhi na mapema mtu wenyewe unaweza kukuta umetoka na hiyo 10,000 ndio hiyo hiyo the whole day. Alafu unakuja pale unaenda kumpa konda, ndio unamtegemea akupe change. Sasa kugombana, mnafanya kelele. Unaanza kupelekana sijui wapi, wapi polisi, waanze hivi, wasimamishe gari tusiende kokote. Don't do that. Na video hii inaishia hapa kwa leo. This feels so weird, the fact that I'm saying everything in Swahili. Not everything, but most of it. Nimeishia na ile number 1 kuhusu makonda kwa sababu nataka nifanye video inayofuata ni kuhusu makondakta kwenye daladala, kwa sababu makondakta kwenye daladala wanaboa. Simple as that. Kama una chochote comment, labda kuna wale watu ambao wanakukera kwenye daladala ambao wewe umewaona, ambao leo nimewamiss leo, sijawasema leo, labda naweza nikafanya video nyingine siku nyingine, basi waweke kwenye comment somewhere there, or get me on my social media, on Twitter, Facebook and Instagram. Anyway, asante sana kwa kuangalia video hii leo. Mmepata kunisikia naongea Kiswahili, Kiswahili naongea tu vizuri, isipokuwa nina mix. Alright, asante sana kwa kuangalia this video and I'll see you. Tutaonana tena. Oh my God. Tutaonana tena wiki ijayo on Sunday. Bye.